Kuna kitabu nilikuwa naanza nayo, lakini hiki kimekuwa cha mwisho sana kusoma. Na Roho wa Bwana akaniambia hiki ni kitabu ambayo tunaanza nayo. Leo tunaenda kukemea ile roho ya kuua ama ya kuzima maono. Tunaenda kukemea nini? Roho ya kuzima maono ama roho ya kukatisha maono. Namba 2, ile roho ya kuua vipaji. Namba 3, bado unanyima sauti, si mbona? Roho ya kuua nyota. Amen. Leo tunazifanya zote tatu hapa. Tunazifanya zote tatu hapa. Ya kwanza nimesema nini? Roho ya kuua nini? Maono. Mtu anakuwa na maono, mtu anasema anataka kufanya kitu fulani, lakini kuna speed inakuja inang'oa ama inazima ama inamaliza hivyo. Mbona uanga nahubiri hivi? Kwa sababu nataka utokezee ukiwa mtu wa maana. Nataka utokezee ukiwa mtu ambaye muonekano wako, watu wa nje wanapoona muonekano wako waone ule Yesu unayemwabudu. Nimesema hapa kuna kuanga na roho ya kuua maono. Waraza sana. Na kuna kuanga na roho ya kuua kipawa, kuanga na roho ya kuua nyota. Hizo zote zina operate pamoja. Hizi roho ni mandugu, ni dada na sister. Dada na sister. Ni ndugu na sister. Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 23 number 29. Kwa wale ambao wamekuja wageni, tunapenda
Maana hakika siku zitakuja ambapo watasema, heri yao wale waliotasa, ambao hawakupata kuzaa wala kunyonyesha watoto.
Yes. Wanasema Yes. Yes.
Wakati huo ndipo watu wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa maana kama watu wanautendea mti mbichi namna hiyo, itakuwaje kwa mti mkavu? 32. Waliwachukua pia watu wengine wawili wahalifu.
Usifike hapo. Bible imesema vizuri sana hapa, na tutaangalia vizuri tuone ni nini ambayo inatokezea hapa. Alafu nitakupatia vitabu zingine viwili ambazo zina support zaidi msingi. Kwa sababu gani waseme hivyo? Kwa sababu kuna matokeo ambayo haijakuwa sawa. Wakati utafika mtakaposema wamebarikiwa wanawake tasa ambao matumbo zao haikuzaa wala matiti yao haikunyonyesha. Sasa unaona hapo inasema mambo ya matiti. Watoto wale invest kwao ndio baadaye wakuja wajisaidie. Huyu mama ama huyu baba bado amesimama katika pengo la kuwasaidia. Anakuja anaanza kusema heri yule ambaye hakuzaa. Kuna roho ilikuja, walikuwa wakuwe na magari, walikuwa wakuwe na ndoa, walikuwa wakuwe na vitu mingi, lakini kuna spirit iliinuka ikakuja ikakata katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo nasema ya kwamba yoyote ako hapa na wewe hujapata chochote, umeomba lakini hujapata chochote, Mungu leo kwa jina la Yesu tukikemea ile roho ya kukata baraka, maisha yako itaanza kuinuka katika jina la Yesu. Haleluya. Now, Biblia inasema ya kwamba hawa ambaye wanaongelea hapa hawajawahi zaa, lakini kwa wale wamezaa kuna msemo wanatumia. Ukisikia neno nasema kwamba wamebarikiwa wanawake tasa ambao matumbo zao haikuzaa wala matiti yao haikunyonyesha, ndipo wataimba milimani, wataiambia milima tuangukie, na vilima kujiambia heri nikufe. Huyo ni mtu ambaye maono yake imefika mwisho. Ukweli uongo? Ambaye anafika mahali anasema kwamba heri nitoke dunia, siwezi kuendelea kuishi bila kazi, siwezi endelea kuishi bila ndoa. Roho yote ya kukata watu tamaa, roho yote ya kukatisha maono, roho yote ya kukata nyota ya mtu, leo tunaikemea kwa jina la Yesu. Tunasema sema tunaikemea, sema tunaikemea. Angalia vile watu wakiingia kanisani hawana hamu ya kusikia.
Hawana hamu ya kumchezea Bwana, hawana hamu ya kumuinua, kwa sababu ndani ya mioyo zao kumejaa huzuni. Kuna roho ambayo inakata tamaa, ambayo inatoa kitu kizuri kwa mtu. Sema lazima nitamalizana nayo. Kama ni kujenga tutajenga tu. Hakuna kurudi nyuma. Kama ni kuoleka, ukiachwa na mmoja unasema huko wangu, nitaomba Mungu. Unasema mambo ya ndoa sasa mimi sitaki. Acha nikae single. Na mnasemanga muwezi kama single. Ongea kitu hapo. Hata tu haraka kama ni msomaji nafaa tu kama unataka kusoma. Mungu aliendelea kumtetea. Bible inasema namna gani? Andika
12b inasema kwamba Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Yes.
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamshuhudu. Na vile visima vyote vilivyochimbwa watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyovichimbwa siku za Ibrahimu babaye.
Amen. Kianza kubadilika. Watu waone ya kwamba sio vile ulikuwa. Na nikisema ya kwamba kesha nikasema ya kwamba ni vizuri kuongezeka. Salvation sio not about kukaa mahali pamoja ukuwe mtu wa kawaida. Ni vizuri kuwa na changes kwa maisha yako. Now, hizi changes zinapokuja, kuna watu watakuonea wivu. Hawa wanaitwa Wafilisti. Na hii ndio roho ambayo inakata maono, roho ya wivu. Sema roho ya wivu. Haleluya. Roho ya wivu ndio inakatanga maono. Unaanza kujenga nyumba, jirani anapita na kuambia hii nyumba iko kombo. Wivu ndio zinakatanga nini? Maono. Bwana sana. Na Biblia inasema kwamba visima vilianza kuchimbwa mwezi huu wa 9, ukienda mwezi wa 10 na wa 11 na 12 ni mwezi tena wa kuanza kuchimba visima. Mahali tulipokuwa tumeanza tukafika tukachoka, leo natangaza kwa jina la Yesu, tutaanzisha tena, tunaanzisha tena, tunaanzisha tena. Mahali waliziba tunavua tena, mahali waliziba tunaenda kuanzisha in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Mahali popote utaenda utabarikiwa. Ukikataliwa kwa hiyo kazi, ukienda kwa ingine unabarikiwa. Ukikataliwa maeneo mengine, ukienda wengine unabarikiwa. Yaani nasema ya kwamba mahali popote utaenda kuweka biashara, makastoma watakuja. Halo. Bwana sasa. Alikuwa anachimba. Anachimbua ile ilikuwa imezibwa. Amen. Na tunaenda kufanya hivyo. Ile maono yako ambayo ulikuwa nayo na sasa umeona mwaka inaisha na haijafanyika, tunaenda kuizibua sasa. Kuna watu watapata kazi hapa, kuna watu watapata kazi hapa, kuna watu wanaenda kupata kazi. Time haijaisha. Mimi niliambia time haijaisha. Ni wewe huna imani. Mimi natoka wanaambia kwamba tunataka imani. Unajua kama hauishi kwenu, chochote unafanya wa huko watachukua. Ambaye ni yako, lakini kuna mwingine ameng'ang'ania amechukua. Leo kwa jina la Yesu lazima waachilie, waachilie. Nasema waachilie. Na Leo kwa jina la Yesu, tukimaliza kuomba hapa, ukitoka hapa leo, revival, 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 revival itaanza kufanyika. Amen. Penye baraka yako iko. Aha, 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 utajua. Ni vizuri ujue directions ambaye baraka yako iko. Ukienda hapo. Amen. Huyu kijana aliniambia, "Daddy, vitu zikaanza kwenda mbaya, lakini hata zikianza, Bible inasema kwamba walipokuwa wanagombania, maanake waliona huyu jamaa ako na mali tena. Natamka leo kwa jina la Yesu, wakikatalia hii tunasonga mbele, wakikwamia hii tunasonga mbele, wakisema sio yako tunasonga mbele, tunachimua ingine, tunatafuta ingine, in the name of Jesus. Amen. Bible inasema ya kwamba amebarikiwa tasa, amebarikiwa tasa. Leo wale watu ambao wamekuwa tasa, tunatamka kubarikiwa kwao. Mtaenda kuzaa vile tumeambiwa ni mwezi wa 9, mwezi wa kuzaa, mwende mzae sasa. Hiyo mimba umeibeba kuanzia Januari, walikuwa wanazuia. Unajua unaweza pata mimba ikuharibikie. Ile roho ya kuzuia maono ipate mimba mwezi mmoja itoke. Ukweli uongo? Sema ndio hii imeingia. Kuna watu walikuja kukata tamaa, kuna watu walikuja kusema haitawezekana, lakini leo nimekuja kusema ya kwamba lazima uzae. Unaenda kuzaa, watu wataoleka, watu wataoa, watu watapata kazi.
Taji ya nyoka 12 juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito na akapaaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto.
Yes. Ujue huyu sasa mwenye ukisikia nyota nini, ujue ni Yesu. Hapa atakuwa na uchungu wa kuzaa mtoto. Ehe.
Ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji.
Yes. Yes. Yes.
Joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluthi moja ya nyoka za anga na kuzitupa duniani.
Ikaburuta nyota za anga na kutupa.
Lilo nalo lilisimama mbele ya huyo mama aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara tu atakapozaliwa.
Yes. Ehe. Eh. Eh. Mara tu atakapozaliwa. Now, wanawindana na hii mimba. Hiyo nyoka inawindana na hii ball. Ishajua ya kwamba ako mimba. Kuna mtu amejua ya kwamba umebeba maono. Kuna mtu amejua ya kwamba wewe ni mtu wa kufanya harusi. Kuna mtu amejua ya kwamba wewe ni mtu wa kujenga majumba makubwa. Kuna roho imejua, waganga wamejua, wanakuinda, wanakuinda. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawatameza maono, hawatameza maono. Lazima maono yako iende juu. Unatafuta capital haipatikani, unatafuta namna haipatikani, unaweka pesa unakula. Leo kwa jina la Yesu, hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo roho, hiyo roho ya kukatisha tamaa, ya kuchukua nyota, tunairushia moto mahali iko, ichomeke. Bwana sasa, umeelewa sasa ile kitu nilikuwa nasema? Watarudi kuhubiri kwa jina la Yesu. Kuna watu wataanza kuimba kwa jina la Yesu. Kuna watu wataanza kutabiri kwa jina la Yesu. Kuna watu watarudi kwa maono yao.